Who oversights the oversighters? Hiyo ni kumaanisha hawa oversights wakuwa wanafanya ubadhirifu namna hii kwa assembly na wakuwa wanafanya misconduct kama hii, hawawezi ku successfully perform their functions ku oversight the executive. Executive ya Isiolo imeoza. Unakuta kama employment, barua zinatolewa na milango ya nyuma, mabarua zaidi ya 100 imeenea kwa milango ya nyuma, ambayo haijapitia kwa Public Service Board, ambayo haijatangazwa. So tuna expect pia Public Service Board waamuke. Tunaona employment ya ghost workers. Tunaongoja MCAs wa raise hizi issues, lakini unaona wana adjourn the house with only four members kinyume ya sheria. Kuna orders ya County Assembly, Article 32 section 1 na 2, hauwezi ku adjourn the house with a less quorum. So tunaona vile wao wanashindwa kufuata sheria, kuwa very indecisive in the action, ndio unaona hata kuna utepetevu upande wa executive. Tuna expect maswali kutoka wiki ijayo, tutaanza kumulika executives. Tunauliza executives, hizi barua mnatoa na milango ya nyuma, mnaajiri, unakuta zingine zinatoka kwa mafamilia, zingine zinatoka na milango ya nyuma zijatangazwa, wengi zingine ni watu wameajiriwa, wamekula mishahara, hawana maofisi kwa hii county, wako na matitle kubwa kubwa, hawana maofisi. These are the things that we are asking, kwa sababu hiyo ni kutumia mamlaka vibaya. Na ukiona assembly waulizi maswali kwa sababu ya kuhongwa hongwa na two trips kama hii ya Dubai and others, ndio sababu tuliandika na tukaomba Senate wa rein in na wakuje na anti-corruption na DCI waanze kuchunguza. Sana sana assembly wako, clerk is very corrupt. Sasa wameshikana na speaker, ma MCAs hata hawezi kuzungumza. Ni watu wanapangishwa laini tu, unapewa dola, vile tu wazungu wanapatia nyani hapa kwa park ndizi. It's very wrong and very demeaning for the assembly to act in such a uncivilized manner.